Leo tuangalie vyakula vyenye uwezo wa kusafisha mishipa ya damu. Hapa nakupa listi tu ya vyakula vyenye uwezo wa kusafisha mishipa ya damu. Chakula namba 1 ambacho kina nguvu kubwa ya kuweza kusafisha mishipa ya damu ni kitunguu swaumu, garlic. Kuna video moja nilitengeneza, ukipata nafasi ifuatilie hapo chini. Nilizungumza kwa upana sana kuhusu kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu huwa kina kiambata asili kinachoitwa allicin. Allicin huwa ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha mishipa ya damu na kuondoa cholesterol kwenye mishipa ya damu. Hivyo pendelea kutumia kitunguu swaumu. Na allicin huwa inazalishwa pale unapokata kitunguu swaumu ama unapokitwanga twanga hicho kitunguu swaumu. Kwa hiyo huwa kinafanya vizuri sana kwenye kuhakikisha mishipa ya damu inasafishika, mafuta mabaya yanatoweka, uvimbe ambao upo kwenye mishipa ya damu unatoweka. Kwa hiyo hicho ni chakula namba 1. Lakini chakula namba 2 chenye uwezo mkubwa sana wa kusafisha mishipa ya damu ni tangawizi. Tangawizi ina uwezo wa kuondoa uvimbe kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kama kuna mafuta mabaya yamegandamana kwenye mishipa ya damu mpaka yakasababisha labda inflammation, tangawizi ina uwezo wa kuondoa ule uvimbe, wa kuyeyusha ule uvimbe. Mwisho wa siku mishipa inakuwa free. Mishipa ikishakuwa free tayari damu inaanza kusafiri bila shida yoyote, na kama ulikuwa na changamoto ya pressure, changamoto ya moyo, vinaanza kupotea taratibu. Kwa hiyo pendelea sana kutumia tangawizi. Lakini chakula kingine ni mlonge. Ni mlonge. Mlonge una antioxidant nyingi sana. Una antioxidant nyingi sana ambao kazi yake huwa ni kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo pia mlonge unasaidia kuondoa cholesterol au mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. Hivyo damu inasafishika bila shida yoyote. Na chakula kingine ni parachichi. Huwa nashauri watu watumie parachichi kwa wingi. Yaani katika mlo wako wowote ule hakikisha hukosi parachichi, au hakikisha siku haipiti bila kula parachichi. Na usile ka kipande kamoja, kula parachichi nzima tu. Jali afya yako, kwa sababu hakuna anayejali afya yako zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo parachichi pia zina mafuta mazuri ambayo yanasaidia kusafisha mishipa ya damu. Kwa hiyo unapokula parachichi mara kwa mara, unatengeneza mazingira ya mishipa yako kuwa safi, kuwa huru kabisa. Lakini ukitumia kokwa la parachichi, yani ile mbegu ya parachichi ukasaga ukapata unga wake, inakuwa ni bora zaidi. Lakini chakula namba 5 ni mafuta ya nazi au mafuta ya mzeituni. Haya huwa yanasababisha kusafisha mishipa ya damu, yanaimarisha afya ya moyo, yanaimarisha afya ya mishipa ya damu. Kwa hiyo pendelea sana kutumia mafuta haya, mafuta ya nazi, mafuta ya mzeituni, mafuta ya parachichi ni mazuri. Epuka kutumia mafuta ya viwandani. Lakini chakula namba 6 ni mboga za majani. Mboga za majani, hasa yale majani ya kijani kibichi kama kisamvu, mchicha, spinachi. Zina nitrates ambazo husaidia kupanua mishipa ya damu. Ndio maana kwenye matibabu yetu pia ya pressure tunashauri watu wale mboga hizi, kwa sababu mishipa ya damu ikishapanuka tayari damu itapita bila kuwa na msongamano wowote, itapita bila kuwa na shinikizo lolote, kwa hiyo itaflow vizuri. Kwa hiyo hivyo pressure itashuka, mapigo ya moyo yatakuwa normal. Kama moyo ulikuwa umetanuka utaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo mboga za majani kula sana, kisamvu, mchicha, spinach na kadhalika. Lakini chakula namba 7 ni samaki wenye mafuta mazuri.
Samaki wenye mafuta mazuri kama dagaa, samaki kama sangala wana mafuta ya omega 3 ambayo kazi yake huwa ni kusafisha mishipa ya damu na kuyeyusha viuvimbe vyovyote vile kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo pendelea kula mafuta ya omega 3 ambayo mara nyingi yanapatikana kwenye samaki. Lakini chakula cha mwisho ni maji kwa wingi. Kunywa maji kwa wingi husaidia damu isijikazie kwenye mishipa ya damu. Lakini pia maji yanasaidia kuondoa taka mwili. Kwa hiyo hivi vyakula hivi vizingatie, vitakusaidia kuimarisha afya ya mishipa yako. Mishipa yako ikishakuwa na afya nzuri, mishipa yako ikishakuwa huru, diameta yake ikawa nzuri kabisa, hautakuja kupata changamoto ya presha wala hautakuja kupata changamoto za matatizo ya moyo.